Yake. Heri tumwabudu kwa sababu ya uzuri wake. Hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa ni Kristo aliye juu, aliyeniumba mimi, aliyekuumba wewe pale, uhai kakupatia bure. Tutaabudu kwa pamoja. Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele.
Jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi ya shangwe na ushindi. Tutasema ndio, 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 na neno tutapokea, tutasema ndio kwa utukufu wa Kristo.
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu, si ndio? Ukiona mambo namna hii unajua Roho Mtakatifu yupo pamoja na sisi, si ndio? Nasi tuendelee kumkaribisha huyo Roho atuhudumie sasa muda huu. Ngadi Frederick Kujilija Masaganya, ninamtumikia Mungu kwa neema katika pastoreti ya Mbutu pale Kigamboni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu bado Mungu akanibariki kuwa na mke sio wake. Amenibariki kuwa na mke mwenye watoto wawili. Namtukuza sana Mungu kwa baraka zile. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nipo pamoja nanyi hapa kwa neema ya Mungu pia. Nisingefika, lakini kwa upendo na neema yake baba mchungaji nikapata hizo salamu za kwamba tuje leo tushirikiane kwa pamoja kujifunza neno la Mungu. Sio kwamba hatulijui, tunalifahamu na tunaendelea kujikumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani nimefahamika. Karibuni sana Mbutu. Wakati wa Pasaka kwaya ya AICT mahali hapa Chanika walikuwa wahudumu wa neno la Mungu kwa njia ya uimbaji huko Mbutu, lakini sikufanikiwa kukutana nao na kufahamiana nao, nami nikawa sipo, nilikuwa kwenye huduma katika pasoleti ya Kongowe. Na kwa neema ya Mungu sasa leo ametukutanisha. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana waimbaji. Salamu zenu nilizikuta ni njema. Mbarikiwe sana, tunazidi kuwaombea. Sasa Mungu akipenda tukaribie tena, sijui kama mpo tayari. Ya, asante sana. Sasa nisiwe na maneno mengi ya kuongea, Haya hayajatuleta hapa, lakini kilichotuleta ni kwamba tuyatafakari maneno ya uzima. Niwaombe sasa, nimeelekezwa inapofika saa 6 tuwe tumeanza kwenda kupata chakula cha mwili tena. Sasa saa ile sioni, nikizidi uwe tu mwaminifu kuinua mkono kwamba mchungaji atosha. Okay, hii hapa sawa, nitaiona. Kumbe ile nilidhani ya kwangu ya kuona mimi, kumbe iko hapa. Asante, nashukuru sana. Kwa hiyo karibuni tunatafakari maneno ya uzima katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 6. Nikuombe fungua mahala pale na tuendelee kujifunza chini ya Roho wa Bwana kadri atakavyotujalia kuendelea kujifunza. Efeso ile sura ya 6 ni kitabu cha mwisho kabisa katika waraka huu wa Paulo mtume kwa Waefeso. Kile kitabu cha 6 cha Paulo mtume. Lakini niombe tuanze na ule mstari wa 10. Mstari ule wa 10. Neno la Mungu liko linasema, naomba nisome hata wewe ambaye hukujaliwa kuwa na Biblia leo, sasa sikiliza. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno mazuri sana haya ambayo Paulo mtume wa Mungu kwa neema ya Roho wa Bwana kapata nafasi hiyo, kapata upendeleo tu. Tunajua historia yake Paulo, mwanzo kabla hajaingia katika imani, yeye alikuwa mtu wa namna gani? Tunajua alikuwa nje ya upendo wa Mungu, na tunajua jinsi alivyolitesa hata kanisa la Mungu. Kwa neema Yesu akasema haiwezekani, njoo fanya kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kazi aliyokuja kuifanya Mtume Paulo akiwa amejaa Roho wa Bwana, maandiko yanasema yeye Paulo akawa mtu wa kuhubiri Injili na anafungua makanisa sehemu nyingi katika Asia. Na katika kufungua makanisa hayo, historia inasema Paulo alipofungua kanisa huko Efeso, aliacha watumishi waendelee kusimama na kuendeleza huduma pale. Lakini neno la Mungu linasema ama historia inasema, baada ya muda mfupi Paulo hayupo, mafundisho ya neno la Mungu la usahihi yalianza kupotoshwa, na kwa sababu hiyo Paulo akaandika waraka na akautuma. Hajaenda yeye, lakini akautuma ili watu wa Efeso waliompokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao wasiwache msingi wa neno la Mungu lililo sahihi, waendelee kumtukuza Mungu katika usahihi wa neno lake. Kwa hiyo mafundisho yaliyoingia katika kanisa lile yakaanza kulipotosha kanisa la Mungu. Nayo mafundisho yale hasa yalianza kuwapotosha watu wa Mungu, wakamwacha Mungu wa kweli na wakaanza kuabudu miungu ya Waefeso. Moja ya Mungu ambaye anajulikana sana ni Mungu wa uzazi, anaitwa Artemis, anaitwa Diana, ambaye kila mtu na hata Wakristo waliacha kumwamini Kristo peke yake, wakaenda kuabudu ile miungu kwa ajili ya vitu wanavyovihitaji. Bwana Yesu atusaidie kwa hilo. Na kwa sababu hiyo sasa Paulo, ukisoma hata ule mstari wa sura ya kwanza katika mstari wa 3, waimbaji hapa wa vijana waliimba, atukuzwe Mungu aliyetupatia nini? Baraka nyingi za rohoni. Anaanza na kuwakumbusha baraka mnazo na mmechaguliwa tangu misingi ya dunia haijawekwa. Namna gani mmeanza kupotoka? Anawapa habari hizo. Lakini sasa anapohitimisha barua yake katika sura hii ya 6, anaanza kuzungumzia sasa, anawatia nguvu, anawatia moyo, anawafundisha ni namna gani sasa wasimame kuachana na mafundisho hayo yaliyoanza kuwapotosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana sasa nikaona ni vyema tujaribu kufundishana ama kukumbushana ya kwamba yale tutakayokwenda kuiangalia siku ya leo ni kwamba silaha za Mungu ama silaha za rohoni ndizo zile Paulo aliwaambia, yote mtayashinda haya mafundisho na namna yoyote ya yale yanayoweza yakawabadilisha, ni kwa sababu tu silaha za Mungu mkizijua na kuzivaa basi inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikaona siku ya leo, wapendwa wangu, tushirikishane maneno haya, tujifunze kwa habari ya silaha za Mungu. Tunapozungumza silaha za Mungu, maana yake tunaweza tukakopi na kuangalia silaha za kawaida za mwili ambazo tunaweza tukazijua, tunazifahamu silaha za mwili ambazo tunaweza kuzitumia zikatusaidia aidha kujihami kwa ajili ya maadui ama kwa ajili ya kushambulia ili tuweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaweza tukataja hata mbili tatu. Kwa mfano, tuna silaha ipi inayoweza ikatumiwa na mwanadamu ikamsaidia pengine kupambana? Ni kama vile labda hata kisu. Kisu ni silaha ambacho ukikigeuza kiwe silaha kinakuwa silaha, lakini kisu kimetengenezwa kwa habari ya kutengeneza vitu vizuri, ili labda kukatakata viungo, ili mama aandae vizuri, na tutakapokula sisi tunajisikia tuko vizuri, si ndio? Lakini kinaweza kikageuka kikawa ni silaha. Kwa hiyo silaha ziko nyingi, tukaorodhesha ni vingi sana, lakini mimi sifundishi silaha hizo. Mimi ningependa tuangalie na kuzijua silaha za nani jamani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukashinda kwa jambo lolote ikiwa tutazijua silaha za Mungu. Na hizi silaha za Mungu hatuwezi tukazitumia Bila kujua namna ya kuzitumia. Na mimi nikapenda tushirikishane habari hii. Inawezekana tunazijua silaha za Mungu, lakini hatujui zinatumiwa vipi. Jamani, tuko pamoja? Lakini ya kile unachokiona kinafaa chukua hicho, si ndio? Ili kitusaidie sisi sote baadaye. Sasa mimi nikaona tuweze kuangalia silaha hizi za Mungu, lakini tunapoziona silaha za Mungu tujue namna ya kuzitumia. Na ndiyo Paulo anasisitiza kwamba mkivaa silaha zote za nani jamani, ndipo mtaweza kuzishinda hila za mwovu Ibilisi. Angalia ule mstari wa 11. Mstari wa 11 katika sura ya 6 anasema, Paulo anawaambia watu wa Efeso waliokuwa wameanza kuwa na hofu, walioanza kuacha upendo wa Mungu, anawaambia vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Na ukiangalia ule mstari wa 13 bado anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda, mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Na mkiisha kuyatimiza yote, anasema mnafanya nini sasa? Munasimama. Kumbe tunaweza tukawa tunajidai tuko vizuri ndani ya roho, ni kwa sababu tumevaa silaha zote. Sasa yawezekana wewe unajua silaha moja tu au mbili, sijui. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza akatuambia silaha za Mungu ambazo sisi wa Kristo tumepewa tuzitumie ni silaha gani jamani? Tujifunze wote neno la Mungu. Asante sana. Na zaidi ya hiyo nini? Maombi. Tumefikisha silaha mbili, lakini pia labda imani. Safi kabisa. Na afya, haki. Mchungaji, kumbe niache atakuhubiri. Ninafundisha kitu ambacho kipo. Sasa kwa nini ninazungumza haya? Situmalize. Unasemaje mchungaji? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunazifahamu, hata mimi nafahamu hizo, lakini inawezekana kuna zingine huzijui. Sasa leo tutaziangalia, na yawezekana pengine mimi nikakupeleka tofauti kidogo, kasema mchungaji umeanza tena namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoziangalia hizo silaha, mimi nikaorodhesha silaha ambazo zinaweza zikafika 6 hivi au 7 pengine, lakini mimi nimeweka silaha 6. Na hizi silaha 6 ndio tunazipata katika ule mstari wa 14. Naomba tuzipitie hizo silaha. Tunapokwenda kuziona ni lazima tujue sasa kwamba ile namna ya kutumia zile silaha tunakwenda kuiangalia kwamba ni namna gani tunapaswa kuzitumia hizi silaha ambazo Mungu ametupatia sisi kama wanadamu wale tuliochaguliwa toka misingi ya dunia haijawekwa, sisi tukapendwa, sisi tukachaguliwa, lakini anatushauri ili msimame, ili mstahimili, muvae silaha zote, tusiache hata hii. Sasa wewe kama umeacha moja au umeacha mbili, mimi kwa uzoefu watu wengi, yani unapowashuhudia na labda unafanya maombi, wakati naombewa sijamkiri Kristo, nikishaombewa na watumishi wa Mungu nilikuwa naambiwa hivi, sasa kijana, sikiliza, jambo lolote linaloweza likakusibu, yani wewe simama kwenye maombi tu, utashinda. Jamani, nyinyi mlikuwa muambiwi hivyo eh? Namna ile, si ndio? Sasa silaha nikajua ni maombi. Ukipata shida omba, ukipata nini omba.
Na kumbe ninaacha silaha zingine muhimu sana. Sasa naomba nisikilize. Kile kitu ambacho huwa tunafanya mistake, tunakosea mbele za Mungu, ni pale tunapoacha kuzivaa silaha zote. Hapo ndipo shetani anatukanyaga. Ninaeleweka mpaka hapo? Lakini kumbe kama tumevaa silaha zote, hatujaacha hata moja, maana yake adui Ibilisi hana nafasi kwetu hata sekunde moja. Huwa anatujaribu hivyo, tunajikuta tumeingia kwenye changamoto, ni kwa sababu tunakuwa na silaha baadhi, hatujavaa zote. Sasa naomba unisikilize vizuri. Tutashinda ikiwa tutavaa silaha zote za Mungu bila kuacha hata moja, kama tulivyosoma mstari wa 11 na wa 13. Lakini tunapokwenda mstari wa 14 ndipo tunaanza kuona silaha namba moja ambayo inashauriwa hata kabla hujaanza maombi, unatakiwa uwe umeshavaa silaha hiyo namba moja. Namba moja, silaha namba moja, hata kabla hujaomba. Mungu anachoangalia, huyu mtu ananiomba amesimamaje? Mstari wa 14, neno la Mungu linasema, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Nianzie ule wa 13, alafu ndio tuanze kuorodhesha silaha ya kwanza. Anaipendekeza Paulo kwamba mtu wa Mungu utashinda ikiwa utakuwa na silaha moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Hata kama unaomba Mungu uwe umekamilika katika hizi silaha. Kwa pamoja wapendwa, mstari wa 14 sasa, 13 anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote mnafanyaje? Basi anaanza kuorodhesha silaha, anasema basi simameni, basi simameni hali mmefanya nini? Mmejifunga kweli viunoni. Silaha namba moja ni nini pale? Ukweli. Ndugu yangu, hata wewe fikiria, unaomba Mungu, unafunga, unalia, unaombea jambo fulani halitokei, na kumbe wewe ni mwombaji mzuri, lakini umepungukiwa silaha inayoitwa nini? Mungu afanye nini sasa? Wewe sio mkweli, na tatizo kweli unalo. Umechukua hatua hata ya kuomba na kufunga, lakini wewe mwenyewe huna kweli ndani ya moyo wako. Unatarajia kupata nini? Kuna jawabu lolote zuri? Hapana. Na kumbe Paulo sasa anawakumbusha Waefeso ya kwamba vaeni silaha zote. Inawezekana mnahangaika, mnahangaishwa na haya mambo ni kwa sababu hamjui kuna silaha gani. Sasa nawaambia simameni hali mmejifunga kweli wapi? Na anaposema kweli viunoni, anakopi zile silaha za mwili za kawaida ambazo aidha wanajeshi ama wapiganaji wa vita wanakuwa na silaha zote wanapoenda vitani. Sio kwamba bebe bunduki vitu vingine aache. Haya, risasi zikiisha arudie tena kitu kingine. Jamani, tulishawahi kushuhudia picha japo wengine hatujawahi kufanya vita, lakini sisi tunaona askari anakuwa amebeba nini na nini, anabeba silaha zote, ndipo anaenda vitani. Anapoanza kupambana, maana yake ana kila kitu, ni kubadilisha, anachomoa hiki, anachomoa hiki, anaweka hiki, anabadilisha hiki, anapambana.
mpaka dakika ya mwisho. Hapo ndipo ushindi utapatikana. Si nimeeleweka jamani? Ukweli ni silaha namba moja. Hata kama hujaomba, Mungu anajua huyu ni mwanangu, amesimama katika kweli. Kuna shida gani? Tunaiona hiyo eh? Tunaiona vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukweli ni silaha namba moja. Na hata kama unaomba, Mungu anachungulia. Ni kweli wewe? Au wewe unaomba hapa unabubujika, ukitoka tu kwenye mlango ule, haya. Nikwambie mama fulani, unajua eh? Yaani unabadilisha tu maneno ambacho hatu yale maombi yote uliyoomba ameyasikia, lakini hayafanyi kazi. Naeleweka eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo silaha namba moja tumeona ni nini? Ni kweli, katika mstari wa 14a. Mstari huo huo wa 14 ndipo tunaona silaha namba 2 ambayo mama yangu alitaja. Ni silaha namna gani? Haki. Sasa darasa ni rahisi. Ya, tunatiririka. Haki. Huwezi kumwomba Mungu bila kuwa wewe ni mtu mwenye kutenda ile haki. Ni mtu ambaye umesimamia nini? Haki. Inawezekana ukawa muumini mzuri, lakini kitu kidogo tu, yaani wewe ni mtu ambaye ni wa kupindisha, haki haipo. Kitu kidogo tu hata cha kanisa, taarifa inayotoka imepinda, tulifanya hivi ikaenda hivi, ile haki haipo. Mimi nakwambia, bila kuvaa kweli pamoja na haki, bado hata kama utaombewa namna gani, Mungu anasikia, lakini hafanyi chochote. Jamani, kwa sababu muda na uangalia, silaha namba 5. Silaha namba 5 katika mstari wa 15. Jamani, mtu mmoja asome. Maana hapa Paulo anaorodhesha silaha moja baada ya nyingine. Anapomaliza anaweka na anataja, anaweka zaidi ya hapo na anataja. Kwa hiyo silaha zote zipo wazi, zimeorodheshwa na ziko kamili. Mstari wa 15, mmoja asome sasa. Inasemaje ile silaha? Tutaigundua pale. Neno la Mungu linasemaje? Mstari wa 15, tusaidiane.
Na kufungiwa miguu ya utayari tuupatao kwa Injili ya amani.
Ya, pale kuna silaha. Silaha gani jamani? Tumegundua Injili ya amani. Sasa tunaposema injili ya amani hatumaanishi ule mkutano wa injili. Haya, tumeandaa mkutano wa injili wa wiki moja. Hiyo sio silaha. Anamaanisha Paulo kwamba mwanadamu mmoja mmoja ambaye ameitwa kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana, kwamba anaishi katika ule utayari, miguu yake imefungiwa kuwa tayari kupeleka injili yenye kuleta amani kati ya mtu na mtu. Maana yake anamaanisha Mkristo yeyote anapaswa awe mtu mwenye kupatanisha, siyo kutenganisha. Kama unakumbuka, Yesu anaketi mlimani na makutano wamekaa, halafu akaanza kufundisha. Ni Mathayo sura ya 5, anasema heri wapatanishi, ambao hao watafanya nini? Wataitwa wana wa Mungu. Mkristo anapopungukiwa silaha ya upatanishi, bado hajakamilika katika kuvaa nini? Silaha. Sio hujakamilika kuokoka. Umeokoka vyema, lakini kile umepungukiwa ni nini? Una silaha ya Mungu. Naeleweka? Lakini sasa ziorodheshe hizo, usikariri tu imani. Neno ndo silaha.
Kumbe umeacha silaha zingine muhimu sana ambazo mwanadamu Kristo anapaswa kuzivaa katika mwili wake. Silaha hiyo ya ngapi jamani? Ya tatu. Silaha ya nne. Silaha ya nne, mstari wa 16. Nasemaje?
Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ndiyo. Asante sana. Unaweza kumpatia maiki yule mama, anasoma vizuri sana. Asome na watu wengine, hata tulio nje ya hili jengo wasikie tunachomaanisha ni nini, si ndio? Tunajifunza habari ya kuvaa silaha zote za Mungu. Sasa tunaorodhesha silaha ya kwanza tumesema ni kweli, ya pili tukasema haki, na ya tatu tumeona ni nini? Injili ya amani. Lakini silaha ya nne ni nini? Imani. Tena Paulo anasema kwa hiyo imani ndiyo itaizima ile mishale ya mwovu, ile inayokuja tena ina moto, ambayo majaribu yale ya shetani yanapotukuta yanakuwa na nguvu, yanakuwa na moto, lakini yanapokukuta umesimama katika ile imani, ile mishale haina nguvu tena. Si sawa sawa, eh? Lakini silaha inayofuata ni ya ngapi sasa? Ya tano. Tunaipata katika ule mstari wa 17 sehemu ya A. Soma mama pale. Mstari wa 17 tunapata silaha hapo.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu
Tena pokeeni chapeo ya wokovu.
na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu.
Sasa hapo umejumlisha silaha mbili. Kwani kwenye, unajua unaposoma Biblia ina vituo kwamba hebu tulia, anza kufikiria, si ndio eh? Ukiwa unasoma unajumulisha vitu vingine unaviacha vya msingi. Paulo anazungumzia chapeo ya nini? Halafu akatulia. Wakristo tunashauriwa tupokeeni chapeo ya wokovu. Sasa chapeo ya wokovu, anaposema chapeo ya wokovu niliacha kusema ile. Ukweli kiunoni maana yake ni silaha ya kawaida ambayo askari ana huu mkanda wake wa kivita ni nini? Kwa hiyo kila silaha ukiangalia kwenye upande wa kawaida unaona kumbe hata mwanajeshi anatumia hii. Uko sawa sawa? Ile ngao ya imani mwanajeshi anavaa nini hapa? Kuna ngao, yaani ile mishale ya moto, risasi haipiti hata kwa mtu wa kawaida anayepambana katika vita, si ndio? Sasa mstari huu anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Anamaanisha chapeo kwa askari wanavaa nini? Kuna vitu wanavaa kichwani, yaani hata ukipiga risasi yako inadunda, halafu inadondoka wapi? Chini. Jamani, si kweli? Kama kuna askari humu ndani aseme kweli mchungaji, au labda nadanganya. Ni kweli, si ndio? Kwa hiyo chapeo ya wokovu wetu ni Yesu Kristo. Anasema Paulo, mpokeeni huyo Yesu kikamilifu, huyo ndiyo chapeo ya nini? Ya wokovu wenu. Sio leo uko ndani ya Kristo alafu kesho unaenda kwa mtaalamu. Mimi nimekuja Dar es Salaam na mchungaji, kuna watu wanasema nilienda kwa mtaalamu. Sasa kama hujui unafikiri mtaalamu gani? Kumbe ni yule anayechezesha yale matunguli, eti ndio mtaalamu. Mtaalamu zaidi ya Yesu ni nani? Hakuna mtaalamu. Mtaalamu zaidi ya maisha ya mwanadamu ni nani? Ni Yesu. Sasa Paulo anawaambia Waefeso, ipokeeni ile chapeo ya wokovu, msiiache. Msije kanisani leo, kesho kwa mtaalamu. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo tukiendelea kusimama na Yesu Kristo, Hakika tunafanya nini? Tunashinda. Ndiyo silaha zote zinaendelea kukamilika ndani ya miili yetu. Hiyo ni silaha ya ngapi sasa chapeo? Ya tano. Haya, silaha ya sita. Mama alisema na nini?
Upanga wa Roho.
Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Jamani wa Kristo, walio wengi tunajua tu neno la Mungu, lakini unalijua? Umelivaa? Unaliishi? Maana yake neno la Mungu tunapoliishi ndiyo silaha itatusaidia kupambana na huyo adui siku ya uovu utakapokuja kwako. Mwangalie Yesu. Somo la kwanza tulisema Luka sura ya 4. Tukasoma hapa. Tukaona ya kwamba huyo Yesu akapandishwa na Roho wake nyikani akiwa amejaa Roho. Halafu Bwana Yesu alipokuwa, maana alikuwa amefunga siku ngapi tunajua? 40. Mwisho akaona njaa. Unajua shetani yuko hivi. Jaribu lolote ambalo huwa linawapata wanadamu, shetani huwa haachi, amefumba macho. Shetani anakuja, anajua huyu ndugu sasa ameachia ufa fulani, halafu mimi naingilia kwenye ufa huo huo. Sijui kama naeleweka. Yesu akawa ameona nini? Njaa. Njaa ilipoingia hiyo, shetani anakuja. Nena anasema, wewe si ni mwana wa Mungu? Hebu yaambie haya mawe sasa yawe nini? Shetani anaingia kwenye ile kazi ulionayo. Mara nyingi ukikuta hata mchungaji ameingia kwenye changamoto ya jaribu, maana yake ni kupitia ile kazi aliyonayo. Mchungaji hatajaribiwa kwa neno lingine tofauti na utumishi wake. Na nielewa vizuri. Wewe hautajaribiwa na neno lolote zaidi ya kile ambacho unacho. Ukilegea kidogo kwenye hiyo nafasi yako, shetani anafanyaje? Anaingia. Mtumishi wa Mungu, muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua neno linakuwa tamu ukianza kulizungumza, linakuondoa, alafu unaingia kwenye dhambi ya kutengua utaratibu. Sasa mimi Mungu aendelee kunisaidia kwa sababu niko karibu kutengua utaratibu. Uaminifu hamna. Mnasemaje nyinyi wapendwa? Tutengue. Sasa sihukumiwi. Hai. Bwana asifiwe sana. Lakini hata kama nitatengua basi nisamehe. Silaha sita ambazo mimi huwa naziona zina nguvu. Tunakubaliana? Kwa sababu unapoomba Mungu anaangalia hizi silaha unazo. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa baadaye. Kwa haraka haraka siwezi ukanielewa. Maana wewe umezoea tu kuomba. Hata kama huna haki, huna ukweli, wewe ni kuomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Yesu alimshinda huyo ibilisi kwa sababu alimshinda kwa njia ya silaha ya nini? Ya neno. Maana yake watu tunapaswa kulijua neno. Unapokutana na changamoto, ujue neno linasema nini kwenye hiyo changamoto ambayo umekabiliana nayo. Niseme mfano mmoja. Nijitolee mimi mfano, si ndio? Wale waliofika Mbutu walikuta watoto wa mchungaji, watoto wadogo sana. Mchungaji huyu na mvi hizi ndio watoto wake wale wa kwanza. Sawa sawa, najitolea mimi, sawa, sio wewe.
Sasa wale watoto Mungu akanipa kwa wakati mmoja, wakawa mapacha. Wakati huo nimelia na kufunga na hakuna sipati mtoto. Utaanza kujiongeza kwa nini? Si ndio? Na kumbe unaomba hata neno hulijui. Maana yake tunapoomba tunasema, kwa mfano, unaombea kupata mtoto miaka mingi, usilalamike. Umeniona nini Mungu? Mbona ninateseka miaka mingi hivi? Kwani mimi nimekutenda nini? Hayo ni maombi? Hayo sio maombi. Kumbe Paulo anawaambia silaha ya neno, maana yake kile unachokiombea basi kithibitishe kwa njia ya nini? Hapo ndipo Mungu anasema yes, huyu ni mwanangu, nampa, namsaidia. Sasa miaka mingi 10 na mpaka pale baada ya kujua kwamba tusilalamike mke wangu kuomba kumbe tuombe kwa kushukuru tu. Sasa tuseme Mungu asante hata kwa ugumba huu. Na kuambia huo muda kweli ile imani kwamba na kumpa haki yake Mungu kwamba sisi ikiwa umetuunganisha tuishi hivi bila mtoto, tunasema Mungu mapenzi yako ya huo mwezi tu, mama katumbo kakaanza. Na baada ya kujifungua akajifungua, alafu akafunga tena Mungu mpaka leo miaka imekaribia tena 10, hakuna mwingine. Huoni kwamba Mungu huwa anaangalia unaomba kwa kuzingatia vigezo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio tu kuvaa silaha na kufanya hivyo. Ndio maana ninasema maombi kwa 99% zaidi sio silaha. Maombi ni kama maji yanayoziandaa zile silaha zako ziwe na nguvu ya kushinda. Naamini huwezi kuelewa, lakini naomba unielewe kwa sababu hii. Hawa waliosema maji ni uhai walimaanisha nini? Walimaanisha kwamba chochote unachokiona kinapendeza ni kwa sababu maji yalimwagika pale. Ukiona suti ya mchungaji pengine imefuliwa imeng'aa, maana yake maji yamefanya suti ikae sawa. Na tukitoka hapa tena hayo hayo maji tunakwenda kuyakuta kwenye ile chakula. Chakula hakiwezi kupikwa bila maji. Ndio akasema maji ni yanagusa kila sehemu. Yaani maji ndio yanasababisha kila kitu kiwe sawa. Maana yake Paulo anasema yale maombi ni nguvu. Ukitafasiri vizuri unaona kwamba maombi ni nguvu ya Mkristo inayomfanya huyu Mkristo aishi kwa kuziombea hizo nini silaha alizozivaa. Anaomba Mungu, nisaidie mwanao, niishi katika kweli ya neno lako. Maji yanatengeneza ile silaha. Maombi yanaitengeneza ile silaha. Naeleweka sasa? Nisaidie Mungu, mtumishi wako, nitende haki, nisipindishe. Bila kumuomba Mungu haki hutaitenda, maana wewe ni binadamu, vishawishi ni vingi. Ukikabidhiwa milioni 100 uzisimamie kwa habari ya ujenzi mahala fulani, utadokoa tu. Jamani, yes, mnaogopa kusema mimi nimedokoa mno hela, kwa sababu bila Mungu kusimamia utadokoa.
Kwa namuomba Mungu nisaidie niwe mtu ambaye ninatenda haki. Maana yake nene kuomba ni sawa na maji yanayozitengeneza zile silaha ili uwe sawa. Sasa ni mimi peke yangu huwa nasema maombi sio wote, ni mimi peke,
Yako.
ni mimi peke yangu. Sasa usinikoti vibaya kwamba ametuambia silaha, maombi sio silaha. Ni silaha kwa sababu unajua hivyo, si ndio? Mimi huwa nayatumia maombi kunitengenezea zile silaha niendelee kutembea katika haki. Namuomba Mungu anisaidie niwe mkweli. Namuomba Mungu anisaidie nilijue neno. Namuomba Mungu anisaidie nizidi kuwa na imani. Namuomba Mungu anisaidie kupitia zile silaha nazitaja. Ndiyo maana unaweza ukaona sasa kama ni kufanikiwa, Mungu ananifanikishia kupitia.
Mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote, pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi wa kufungua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Paulo anasema sasa mtakaposimama kwa imani, kwa haki, kwa ukweli, msiache sasa kukesha katika nini? Maombi, mkiziandaa hizi silaha. Lakini anasema hata mimi msiache kuniombea ili niendelee kuwa na ujasiri wa kuisema kweli ya Mungu. Wangapi mnaniombea sasa? Wote. Wangapi mnamwombea mchungaji? Maana yake huwa tunakuja tu kuomba, tunaombea shida zetu. La kwanza mnapoingia kuomba, ombeeni huyu mchungaji wenu, muwekeni kwenye kumsimamisha. Kumbukeni Musa alipokuwa katika ile vita, wale wanajeshi wanapigana, Musa alikuwa wapi? Musa alikuwa wapi? Kwenye maombi kweli? Wanajeshi walikuwa vitani, Musa alikuwa kule. Yeye alikuwa huku nyumbani kwenye, lakini walichokifanya walikuwa wanasimama huku wanamtegemeza nini? Mikono upande huu na upande huu, wanamuombea. Wanapomuombea mtumishi wa Mungu kule vita inafanya nini? Na wanashinda. Maana yake ushindi wenu upo hapa. Tupo sawa sawa? Hata kama kuna majaribu kwenye familia zetu, ushindi wenu upo wapi? Wewe omba Mungu msaidie mchungaji wetu aendelee kuwa na nguvu na ujasiri wa kutuhudumia sisi. Kwa kufanya hivyo utaona matokeo. Bwana abariki sana neno lake. Karibu.
Nisamehe kwa kuvunja utaratibu. Nisamehe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni tamu sana sana sana. Na mchungaji, Mungu akubariki sana na aendelee kukutumia. Tumejifunza mambo makubwa sana kwenye neno la Mungu kwamba hizi silaha ndizo zinazojengwa na neno la nani? Sawa sawa, linajengwa na maombi. Sawa sawa, kwamba maombi ndio yanatengeneza hizi silaha kuwa imara zaidi. Na unajua amefundisha kitu kikubwa sana. Hili jengo lilisimama kwa sababu ya maji, ndio? Hii iliimarika kwa sababu ya nini? Ya maji. Ili kiwe chakula lazima kuwe na nini? Na maji. Kwa hiyo maombi yameyafananisha na maji ambayo ukiyatumia vizuri silaha zako zinakuwa imara zenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Na ukiona kitu kinatokea sehemu, maana yake hakuna waombaji. Bwana asifiwe sana.
Ukiona mawimbi yanatokea sehemu, maana yake hakuna mtu anayeinuka kufanya nini? Kuomba. Nadhani Musa ni fundisho kubwa mno kwetu, lakini atukuzwe Mungu kwa sababu yeye hutufundisha mara kwa mara. Niombe tusimame.